Natoa maelekezo ya kikazi. Vita dhidi ya wahalifu. Narudia. Vita dhidi ya wahalifu kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea. Tutazifuata sheria wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu, lakini hatutatoa nafasi kwa mhalifu ambaye hajitaki kuifanya kazi ya kihalifu kwamba ni kazi rasmi. Narudia, vita dhidi ya wahalifu kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea. Kilichofanyika tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021 ni chachu ya kuendeleza mapambano dhidi ya wahalifu wa aina mbalimbali. Tutaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya dola, lakini na wananchi wema ambao wamejitolea kutupa taarifa mbalimbali kuhusiana na wahalifu. Na zawadi ambazo zilitangazwa na kuahidiwa na kanda maalum ya Dar es Salaam kwa mtu yoyote mwenye taarifa za kweli. Narudia, mtu yoyote mwenye taarifa za kweli za majambazi, wahalifu wanaotumia unyang'anyi wa kutumia silaha, taarifa za kweli, na taarifa hizo ziwezeshe kukamatwa kwa mhalifu akiwa na silaha ile, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litatoa shilingi milioni 2 pale pale kwa mtoa taarifa, na litaendelea kuahidi kutunza siri za mtoa taarifa hiyo. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litatoa shilingi milioni 2 kwa mwananchi yoyote atakayetoa taarifa za kweli. Napiga mstari pale, taarifa za kweli. Taarifa hizo ziwezeshe kukamatwa kwa mhalifu wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini pia tupate silaha ile, tutampa shilingi milioni 2 za Kitanzania pale pale kwa siri, na hatutamtangaza. Naendelea kuwashukuru kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa Watanzania na hasa wakazi wa Dar es Salaam ili kuendeleza vita vya kuchukia vitendo vya kihalifu.